Upo sawa?
Ah, tumbo inaniuma sana. Ngoja nikapumzike kwanza ndani.
Subiri mume wangu. Asa unaumwa unaendaje kupumzika? Twende hospitali nikupeleke.
Ah, hapana. Sasa sikia mke wangu. Wewe nenda tu kwa duka la madawa, kaniletee dawa nimeza hata hapa nyumbani tu.
Aha, mume wangu sikiza ngombe. Mimi naweza nikauliza maswali nikashindwa kujibu. Inabidi twende wote ili huyo dokta sijui nesi ili akikuuliza labda imeanza saa ngapi ili uweze kumjibu. Mimi sitaweza kujibu hayo maswali yako. Naomba tuongozane wote.
Mke wangu nenda tu bwana kaniletee hizo dawa bwana, mimi niko ndani napumzika bwana.
Tushafunga mtando tunalianzisha, wakufundwa fundwe, wakusutwa asutwe.
Baby,
Usiniite baby. Sawa?
umetoka jelo?
Nitoke jela mimi? Yaani wewe kwa akili yako yote yani unadhani mimi kwamba mimi nitafungwa? Eh.
Baby wewe kweli kiboko.
Yaani wewe mimi sikiza nikwambie, yaani wewe mimi usiniite baby. Yaani wewe katika akili yako yote timamu umeshinda hata siku moja kuja jela kuja kuniangalia kweli?
Baby mimi nilitaka kuja lakini niliogopa nitakamatwa. Unaona? Nikaamua ni bora nibaki baki huku wilayani niendelee kuna ni kuoga maji na ile chumvi ya mawe ulionipa. Huku na kunuia. Na kunuia kweli kweli, kila siku naoga dozi fulu nzima. Si unaona nimefanya kazi.
Mume wangu, uwe twende tu hospitali. Kwanza mimi pesa zenyewe sina.
Mke wangu, mimi pesa simekuachia asubuhi tu hapa. Eh, sasa unasema una hela? Eh? Hem, katoa akiba yako bwana, twende ukaniletee dawa bwana mimi.
Mume wangu, mimi sina kitu. Alafu isitoshe wakwe zako leo walinipigia simu, nyumbani kuna matatizo. Kwa hiyo mimi nikachukua zile hela nimewatumia kwa wakala. Nimetuma kwa wakala. Kwa hiyo sina hata kitu mume wangu.
Basi sawa, acha mimi nikapumzike ndani bwana.
Yaani wewe mjinga kweli wewe.
Kweli baby mimi nimekunui kweli, yani nimekunui kweli ndio maana umeshindwa.
Hicho umebeba nini?
Huu mcheli nilikodisha shamba moja Kinyerezi kule. Nimelima kwa nguvu zote. Wadudu wamekula kule baadhi ya mchele mwingine ndio nimevuna nimepata kiroba kimoja.
Haya wewe Kinyerezi kule kuna mashamba gani kule Kinyerezi ya mpunga? Toka lini Kinyerezi kwa mpunga?
Ndio hivi nimelima mimi. Nimelima mikiroba.
Umelima kiroba, umelima mpunga?
Mpunga eh.
Hebu twende ukanipikie bwana mchana ni umami.
Ah.
Twende sasa.
Sawa baby, ila tupiti huku.
Kwani kuna nini?
Ah, huku mimi kuna mtu ananisumbua sumbua sana, ananikuwa aliniambia ni siku nikivuna mchele, mpunga wangu nikivuna eti nimpatie naye mchele. Sasa mimi sitaki anione sasa hivi atanisumbua tena.
Kwani anashindwa kulima? Hebu twende.
Twende tupite huku. Sawa baby tena.
Yaani wewe baba hivi kweli wewe.
Subiri. Mume wangu.
Sikuelewi mke wangu.
Ngoja kwanza nikwambie, mimi nimechanganyikiwa, sijawahi kukuona ukiumwa hivi yani mume wangu. Subiri kwanza nikwambie kitu. Subiri, unanichanganya. Kwani unauma sana?
Msikiza, unanipigia makelele tu bila niuma makelele mengi. Acha nikapumzike kwanza tuongea.
Ngoja kwanza, kuna dawa bibi alinielekeza. Nimeziona ziko kule bondeni. Hizo dawa mume wangu kila yani ukitafuna dakika moja tu unapona.
Asa, nenda kaniletee.
Nikakuletee. Hizo dawa zinatakiwa pale pale napochuma na wewe uwepo.
Yaani na uhakika zile rizi atakuwa alikuwa kule mganga Kim.
Kabisa, kabisa.
Adrian.
We Adrian.
Pale pale unapochuma na wewe uwepo, ukitafuna unakuwa sawa mume wangu.
Sawa mke wangu, nishakuelewa, twende.
Wewe huwezi kubaki chumbani wakati wenzao wanaenda kuchuma dawa. Wewe inabidi tu uende.
Sawa, nishakuelewa mke wangu. Funga simu yangu.
Mlango tu nitaacha wazi mume wangu, usijali.
Uliambiwa uondoke wewe. Unafanya nini hapa sasa hivi?
We Adrian, mume wangu si amekwambia uondoke wewe? Hizo ni dharau au nini?
Kwa ninavyoona mjara eh? Na ndio maana mnakaa mnaniwaza mimi siku nzima. Chekini vimidomo vyenu vilivyopauka.
Anasema nini huyu? Adrian.
Nisikilizeni. Kamwambieni dada wa kazi apike chakula.
Adrian. Anajiamini nini huyu?
Mwisho wako umefika Adrian.
Mwisho wangu mimi bado bado sana.
Hivi huyu mwanga anaamudu nini huyu Naomi? Eh?
Anamudu nani? Adrian.
Lakini nilikwambia Naomi, ile kuwashika shingo haikuwa kawaida.
Naomba unyamaze Juliana. Naomba unyamaze.
Lakini mimi huyu mtu namjua Naomi. Namjua kuliko unavyomjua wewe.
Sasa hapo naona unaanza kuharibu.
Hata nani? Hata ndizi.
Du. Kweli rumande mbaya mpenzi. Hiyo spidi ya komando.
Wewe naye acha gubu. Hebu kula.
Sawa mpenzi.
Ha? Yaani kiukweli maisha yamekuwa magumu. Yaani natamani nirudie kazi yangu ya uganga. Kwa sababu ninapojiona yaani nimeshafilisika. Lakini naona uvivu, sina fanyaje.
Du. Kweli maisha magumu.
Yaani ninachotaka kufanya hapa. Yaani hapa ninachotaka kufanya.
Ndio.
Nataka nimtafute Juliana.
Tulikuwa tunaenda vizuri tu, lakini sasa naona unaanza kuharibu. Ili tusikosane, naomba unyamaze.
Ila huyu Adrian huyu. Angalia tumeshaanza kukosana kwa vitu ambavyo havina maana yoyote ile.
Sasa hapa Adrian anaingiaje? Anaingiaje?
Hauwezi kunielewa Naomi.
Nisikilize Juliana. Unajua mimi sipendi dharau. Tena sipendi dharau hata kidogo. Sio kwa sababu mzee kila siku akiniita fedha basi unafikiri nao pia una uwezo pia kunitukana. Sipendi.
Sasa hapo nimekutukana nini Naomi?
Wewe umesema kwamba mimi sio muelewa. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi kichwa changu ni kichwa maji. Si ndio maana yake?
Nimemaanisha haumuelewi Adrian kama ninavyomuelewa.
Sipendi dharau Juliana. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa unanitukania nini?
Ndio nishakutukana sasa, amua utakachokifanya.
Ila huyu Adrian huyu.
Sasa Juliana mimi nimemlea. Yaani mpaka amekuwa mkubwa mimi nimemlea. Kwa hiyo nataka nimtafute nipate hela. Yaani nimemlea mpaka amekuwa amepata mwanamume wa maana kwa sababu yangu mimi hapa malezi yangu nimemlea. Ndio maana nimepata bwana wa maana. Kwa hiyo nataka nimtafute nitengeneze maisha kidogo ya angae yawe yana uafadhali.
Hawezi kuacha uteseke.
Maisha yamekuwa magumu, eh?
Hawezi kuacha uteseke.
Yaani lazima nimtafute. Yaani kama nikimpata nataka nimwambie anipe milioni 3 tu nyingine nijue cha kufanya. Kuliko kukaa tu hivi. Maisha yatakuwa magumu, yatazidi kuwa magumu.
Pa kumpata unajua.
Yaani kiukweli cha kumpata hata sijui nampata pataje. Lakini nitahangaika.
Nitapambana nimpate tu.
Hata mimi mwenyewe naona nitakusaidia kuumiza kichwa. Tutumie mbinu mbadala tumpate. Kwa sababu wewe huwezi kumpata, wewe si mgeni, umetoka rumande.
Kwa hiyo nataka kila mtu tena ajue kama nimetoka rumande. Baki ukiongea kitu rumande. Ukiongea kitu rumande. Rumande mvua. Mimi ndo amana hiyo. Nataka umsaidie mwanamke wako kumtafuta mtu tumpate ili maisha yaende.
Sawa.
Lakini sasa watu tena ukiona watu tena wakatoka rumande. Sasa lazima kila mtu ajue.
John, mimi Alice nikija kurudiana tena na wewe, nitaomba watu wanichome moto huku na waangalie.
Tena moto wenyewe ule wa petroli kuteketeza kabisa, hata sura yako isionekane. Kazi ya kuiba wanaume za watu tu mbwa wewe.
Toka mpumbavu wewe.
Nitoka siendi popote, siendi popote.
Rita, sisi tumeshakubaliana tuachane. Nini sasa kimekuleta hapa?
Yaani kuachana kirahisi rahisi tu hivyo. Ingekuwa ni wewe ungeweza?
Rita, hii ni kuniharibia. Hii ni kuniharibia Rita. Mimi sasa hivi nataka kuwa serious na Alice.
Yaani kirahisi rahisi tu tuachane? Haiwezekani. Ni Rita na John.
Ni kitu gani hicho ambacho unaongea Rita?
Kwanza tulia, nimekuletea zawadi. Nimekuletea zawadi ya t-shirt. Look at this. Hem, jaribu nione kama inakutosha ama.
Rita, naomba nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi mimi nataka kujenga mazingira yangu na Alice yawe sawa ili tuweze kufunga ndoa.
Ndoa.
Mkanga majani ni ya uchungu.
Tafuna ndio utafune, kuna dawa tamu bwana. Dawa zinazoponyesha zote zinakuwaga chungu.
Zimezidi kidogo.
Tafuna.
Tena nasadika.
Ayasagiki bwana, hebu ongezea nayo. Ongezea na hii bwana Baba Idi. Mimi sipo tayari kukuuguza, kama unataka kulala kitandani sema. Tafuna bwana. Tunakuwa kama mtoto mdogo bwana, tunabembelezana.
Lakini mke wangu, na natafuna tu haya majani kama mbuzi, lakini ananisaidia chochote.
Sasa si umeze kwanza jamani Baba Idi.
Naona ananisaidia chochote, tumbo linazidi kuuma tu bwana.
Haya, kwa hiyo tunafanyaje?
Sikiza mke wangu. Hebu nenda kanunulie dawa bwana.
Haya, nipe hela.
Mke wangu leo sijapata hela. Hebu chukua kwenye akiba yako hapo kanichukulie dawa.
Mimi sipona, sina hela jamani, sina kitu kabisa.
Unataka kufanya nini? Kufunga ndoa? Hivi wewe huoni kama ndoa ni jambo la kipuuzi tu na la kipumbavu na la kupotezea watu muda? Kabisa umekaa hapa unafikiria swala la ndoa? Uko serious kweli?
Hivi unajua Rita, hata nikikuangalia macho yako tu, yaani nakuona kabisa haya yote unayoongea haya ni kwa sababu ya hasira. Sio maneno yanayotoka kwenye moyo wako. Wewe una hasira. Nisikudanganye, hizi hasira Rita zitakuja kukupeleka mahali pabaya. Usikate tamaa kiasi hicho ukatukatisha na sisi wengine tamaa. Kwani ndoa ina ubaya gani wa kuiongelea kwa hivyo unavyoiongelea? Watu wanatamani kuingia huko. Usitukatishe tamaa Rita, usitukatishe tamaa.
Usitukatishe tamaa. Mimi na malengo yangu na Alice. Usinikatishe tamaa.
Kwa hiyo mke wangu huna hela kabisa?
Sina kitu kabisa yani hapa. Mkono mweupe sina. Sina hela mimi.
Sasa itakuwaje mke wangu?
Yule kimbelembele chako Boazi yule, si umpigie simu kila siku unamkopesha hela, mtafute leo.
Ah, hizo habari za bwana usinieleze kabisa, inamenitibua sana leo. Sitaki hata kumsikia.
Madugu wa kupika na kupakua mmegombana. Makubwa. Baba wewe, hebu fanya haraka. Unipe hiyo hela mimi nikakununulie dawa usije ukanifia huko ndani.
Sasa mke wangu, inabidi nikuelekeze uende kwa bosi wangu. Ukamwambia aniazime hela, ukaninunulie dawa, afu kesho atanikata kwenye kazi.
Simpigie simu kwani mimi kuna ulazima wa kwenda?
Simu yake leo haipatikani kabisa. Lakini naweza kukuelekeza.
Aya, nielekeze.
Yaani mpaka unanifanya najisikia vibaya yani. Hivi kweli mimi Rita leo kweli naongelea ndoa vibaya? Wakati mimi na mume wangu tulikuwa tumeshaanza kuishi vizuri, tulishaanza kupata amani, shetani tu akaona kwamba hapana. Yaani najiona kama nimekuwa mtu mbaya.
Nisikilize Rita. Usijilaumu sana. Hebu nakuomba umsamehe mume wako.
Nakuwa natamani sana kumsamehe, lakini kila nikifikiria jinsi ambavyo amegongelea misumari kwenye moyo wangu.
Nakuelewa. Lakini si unajua binadamu tunakosea. Na kuna wakati pia tunarudi kuwa watu sawa kabisa. Haya mambo tunayafanya hayana future yoyote. Future ya maisha yako ipo kwenye ndoa yako wewe na mume wako. Hebu fikiria mlipotoka. Mna ndoa ina muda gani? Natamani niwaangalie kama kielelezo. Rita, nakuomba. Nakuomba. Chukua hii zawadi. Nenda kamkabidhi mume wako. Naamini siku ya leo itakuwa ni siku ya tofauti sana kwenye maisha yenu. Nenda mkaanze upya tafadhali. Nakuomba Rita.
Mume wangu anaumwa sana, anasumbuliwa sana na tumbo. Hivyo walinielekeza kwako kama unaweza ukatusaidia tupate pesa ya matibabu.
Dani anaumwa?
Anaumwa sana, lakini alijaribu kukupigia ukawa haupatikani.
Ni hivi. Simu yangu ilikuwa kwa fundi, ilipata hitilafu kidogo nikaipeleka kwa fundi. Lakini nimeipata muda si mrefu. Muda huu tu ndo nimerudishiwa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sikudhani.
Ndo wewe. Wewe ndo Sikudhani.
Hata kama mke wangu ni mapepe aina gani, hata kama anagawa kiasi gani, yule ni mke wangu mimi.
Sikudhani. Okay. Kwa mnahitaji kiasi gani?
Sisi chochote ulichokuwa nacho, kama chochote tu sisi tunapokea kwa sababu hatuna. Kwa hiyo ulichokuwa nacho sisi tunapokea, tutashukuru.
Sikudhani. Sikudhani. Anyway, sasa wacha nikupe kiasi kidogo. Hii hapa ni 100,000.
50,000 kwenye hiyo ni kwa ajili ya mgonjwa, lakini 50,000 ni ya kwako, matumizi yako binafsi. Unajua tena umesumbuka kuja hapa, mtoto mrembo kama wewe umehangaika umekuja hadi hapa.
Asante, nashukuru shemeji.
Sawa. Ngoja tufanye kitu kimoja kimoja ili niendelee kujua mgonjwa anaendeleaje na mambo kama hayo. Wewe niwekee tu hapa namba yako ya simu, weka namba yako alafu okay, safi kabisa. Sawa, so tutakuwa tunapigia. Sawa.
Ay. Bye shemu.
Haya, samahani.